Uchaguzi wa chama cha TLS unataraji kufanyika Aprili 16, 2021. Miongoni mwa wagombea wa nafasi hizo ni pamoja na Shehzada Walli ambaye anagombea nafasi ya urais. Miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza ni pamoja na kuhakikisha chama hicho kinakuwa kimbilio la kila mmoja.
Mimi kwa majina naitwa Shehzada Amir Walli, ni mwanachama wa TLS lakini ni mgombea katika nafasi ya urais. Na mimi kikubwa dira yangu kwa TLS ni kuwa chama ambacho ni kimbilio cha kila mwanachama, ambacho inalenga na malengo yake ni kuleta umoja na mshikamano kati ya wanachama na kuchochea maendeleo na kuzingatia na kuheshimu utawala wa sheria nchini. Sasa nimeweka vipaumbele vyangu ambavyo cha kwanza ni kuwaleta wale senior advocates na junior advocates kwa pamoja kwa njia ya mafunzo, mentorship, coaching, training ambayo yatakuwa bure, ambayo yataenda kuwasaidia hao young lawyers ili wale ambao especially wale ambao hawana sehemu za kujiwekeza au kujiweka pale kwenye law firms watapata experience. Na cha pili nimesema kwamba ni muhimu sana zile chapters na zile kanda ambazo tunazo nchini ziwezeshwe, zipewe financial independence, kwa maana kwamba wao wana contribute pesa nyingi kwenda TLS, lakini kuna kiasi cha angalau 20% hadi 30% warejeshewe ili wao waweze kupanga bajeti yao, ili waweze kuendeleza chapters na waweze kufanya vitu ambavyo vinaweza vikawaendeleza chapters. Lakini pia nimesema kwamba ni muhimu sana kuanzisha kamati ya tathmini na uchunguzi. Watu wengi wanalalamika kuhusu budgeting, CLE ziko expensive, subscription fees zipo expensive, lakini inabidi iwe na kamati independent ambayo itakuja kuchunguza na kuangalia kama kweli kama hii ni situation, basi tunapunguzaje hivi vitu. Lakini pia ni muhimu kubana matumizi. Tumeona kwamba TLS ina source of income kama tano, lakini hizo pesa tunaambiwa baadaye kwamba hazipo au zimepungua. Kwa hiyo lazima tuanze kubana matumizi. Kuna vitu vingine sio muhimu vya kufanya, tusivifanye. Zile pesa ziende kutumika kuwasaidia wanachama na kuweza kuendeleza au kuleta maendeleo katika chama na kuboresha maisha ya mawakili. Nimesema pia sisi TLS tuna sheria ambayo ni Advocates Remunerations Act ambayo ni muhimu sasa hivi kwa mwaka huu. Mimi nataka niisimamie, nipigie kampeni kubwa ili sisi mawakili tuweze kucharge zile consultation fees, pia tuweze kusimamia zile fees ili hata wale junior advocates waweze kupata kiasi kadhaa ambayo inaweza kuwaendeleza wao. Lakini pia tumeona kwamba dunia sasa hivi tunaendelea kwenye mwelekeo wa teknolojia. Sisi mawakili wengi wa Tanzania hawana ile mafunzo ya teknolojia, na tumeona kwamba kuna kitu kinaitwa artificial intelligence, kwamba kompyuta inafanya kazi ya wakili sasa hivi. Ninataka niweke hiyo iwe ni kitu ambacho ni muhimu, tupate mafunzo angalau ya kudeal na artificial intelligence na kuweza kuwaelimisha mawakili wetu na hatari ya artificial intelligence, lakini pia mfumo wa kuweza sisi kuendeleza law firm zetu na teknolojia. Mimi of course, kwa sababu nimejikita sana kuenda kuwasaidia wanachama moja kwa moja, na kwamba nimeona kwamba ari yangu au passion yangu inaenda kuwasaidia wale wanachama. Nimeona kwamba wanachama wamenikubali na kwamba nina nafasi nzuri tu ya kushinda, lakini pia nimetoa wazo kwa wale ambao tunagombea nao kwamba wakija kushinda wao, basi tushirikiane kuwasaidia wanachama wenzetu, sio kwamba tunasahauliana. Hii ni mara ya kwanza kwa historia ya TLS wametokea wagombea tano ambao wote wameweka sera zao na zile strategic plan ya chama. Kwa hiyo tusisahauliane. Ukiona mimi ni bora kwenye nafasi fulani, basi niite nikusaidie.